Tangia kuundwa kwa serikali jumuishi na hata viongozi wa ODM kujumuishwa serikalini, gavana wa Siaya James Orengo kwa muda mrefu ameonekana kutokubaliana na kinara wake Raila Odinga na pia Rais William Ruto, mara kwa mara akikashifu utendakazi wake.
Please come to our aid in transforming Siaya.
Lakini leo hii siasa zimeonekana kuchukua mkondo tofauti alipoongoza viongozi wa Siaya kuelekea Ikulu. Katika hotuba yake, Rais Ruto akisema kuwa serikali jumuishi imesaidia pakubwa kufanya maamuzi yaliyokwama kwa muda mrefu, mfano ubinafsishaji wa viwanda vya sukari.
Instability destroys a nation. And that is why this broad-based government is God sent. It is what we need to move Kenya forward. Because some of the decisions we are making are so difficult. For example, we would not have done the leasing of our sugar mills, something we have been trying since I was Minister for Higher Education, since I was Minister for Agriculture in 2009. But it became possible because of broad-based. Because there is nobody now to go and, but the characters who try to go and look for Baba to tell them, "Oh, you see, there is a problem." Baba told them, "No, no, no, no. Go away." Because we did it together.
Rais Ruto akisema kuwa amani ya kitaifa ndiyo kipaumbele, kwani itawezesha taifa hili kukua kwa kiasi kikubwa, hapa akipigia upato mipango kabambe ya kuboresha uchumi samawati na ujenzi wa nyumba 13,000 Siaya na hata masoko.
The stability of Kenya is paramount. Just because of the problems we had last year, our taxes, which normally grow at, on average, 6, 7, 8, 9%, for half of the year last year, it was growing at 4%. We are looking at what is the potential in the blue economy, and we want to work with you. I've already told Joho the plan on what we need to do. Fish cages is going to be the next horizon. We will be providing Siaya with fish cages and feed and whatever it is that is required.
Orengo kwa mara ya kwanza akijitokeza wazi kupigia upato bima ya afya ya SHA na kusema kuwa wananchi wa Siaya wanaendelea kujisajili kwa wingi.
Out of 175 facilities in Siaya, we have registered 163 facilities. Out of a total population of about 900,000, a million, the people who have registered for SHA now is 335,000. It's just under 50%.
Aidha, viongozi wengine kutoka eneo hilo wameshinikiza kuepukana na semi za kuikashifu serikali na badala yake kumuunga Rais William Ruto mkono.
So this is not time for us to be talking too much. Let us work. Let us work and work together, because development fears noise.
Let us speak the language of the president. If we go out there and then we start to speak like what Rigathi Gachagua is saying, I think then we are undermining the president. I want to
Fredrick Wambua, Undugu TV.